Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, nimejiuliza maswali mengi sana mara baada ya kuweza kumwona Burna Boy kuweza kupokelewa na mshikaji kutoka pale Marekani ambaye anafahamika kwa jina la P Diddy. Sasa nimeweza kujiuliza maswali mengi sana, vipi kwa ndugu yetu Diamond Platnumz atapokelewa? Sasa mara tu baada ya kuweza kujiuliza maswali hayo, tumeweza kupata taarifa njema, lakini pia taarifa ambazo kidogo zinashangaza, lakini pia ni taarifa ambazo kiukweli zinaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz naye yupo katika high level fulani hivi ya kupaswa kuweza kuheshimiwa zaidi. Sasa taarifa hii bana nimekuletea hapa, na kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ila usisite kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. E bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa mambo. Yaani tukizungumzia mambo kuwa mambo zaidi, basi jua kwamba kweli ambacho tunakimaanisha ama ambacho tunakizungumza of course kina maana kweli kweli. Hivi karibuni tumeweza kuona kwamba baadhi ya wasanii ambao wameweza kuchaguliwa kuwania tuzo za BET wakiwa wanafungasha safari zao. Mwingine anatoka hapa na watu wake mashairi zake wa karibu, lakini kila mmoja anatoka na namna ambavyo mwenyewe anapenda kuweza kutoka kimtindo, lakini pia kuweza kufuata sheria mahususi ambazo zimeweza kuwekwa. Sasa kwa upande wa Burna Boy tumeweza kuona kwamba ameweza kupokelewa vyema kabisa na msanii mkubwa sana Marekani. Hapa namzungumzia P Diddy, Puff Daddy. Sasa ni kama watu wakawa wanajiuliza kwamba kuna huu ukaribu wa P Diddy na Burna Boy umeanza lini na vitu kama hivyo hapo, lakini ikumbuke kwamba wenzetu wa Nigeria kwamba wao mziki kidogo tukubali tu kwamba wametuzidi kwa kiasi fulani, kwamba wao wako mbele kuliko sie. Sasa swala la Burna Boy kuweza kupokelewa na P Diddy lisio la ajabu sana, lakini kwa kibongobongo lazima tushangae, lakini mimi naamini kabisa kwa wenzetu huko wanachukulia ni jambo la kawaida sana. Sasa tukajiuliza kwamba vipi kuhusu Diamond Platnumz, yeye itakuwaje? Mbona hatujaona shamla shamla yote kwamba ya kupokelewa kiukubwa zaidi, inakuwaje? Na aha, tapokelewa na nani? Watu design kama anajiuliza sana. Tuone kwamba kwa upande wa Diamond Platnumz itakuwaje. Lakini bwana, issue kubwa ni kwamba Diamond Platnumz mpaka kwa sasa ambapo naongea inasadikika kwamba tayari kasha tumbukia maeneo ya watu kwa ajili ya kuweza kusubiria siku maalum ambayo ni tarehe 28, na tutajua kwamba mshindi ni nani, yani mshindi wa tuzo za BET mwaka 2021 katika kipengele cha Best International Act ni nani. Sasa tarehe 28 ndio itazungumza. Sasa mara baada ya kuweza kuvuja kwa video hiyo ikimuonesha Burna Boy kwa pamoja na P Diddy, bwana, mambo ni mengi sana kibongobongo, watu wameweza kusanuka na kuweza kuzungumzia kwamba bwana Diamond Platnumz hawezi kabisa kumfikia Burna Boy kwa sababu Burna Boy anacheza na watu wakubwa. Kuna video moja hivi inamuonyesha Burna Boy akiwa anafanya mazoezi na P Diddy, lakini pia akiwa ana enjoy, lakini kuna video pia ya P Diddy naye akiwa anamzungumzia Burna Boy kwa ukubwa wake, lakini pia heshima kubwa ambayo ameweza kuipata P Diddy kitambo hicho, leo hii ameweza kumgawia na Burna Boy naye, ili mradi mambo yaweze kwenda poa kabisa. Unaambiwa red carpet, nikizungumza red carpet I mean kwamba zile sehemu mahususi za sehemu ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wakubwa kuweza kupita au watu walioalikwa waweze kupita, watu wakubwa I mean kwamba watu maarufu na vitu kama hivyo hapo. Ni red carpet ni sehemu ambayo inakanyagiwa na wale watu ambao wanaweza kusema wageni rasmi. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz ameweza kuongoza kwa kuweza kupokelewa vizuri zaidi kuliko msanii yoyote ule Katika red carpet katika masuala ya kupiga picha, naambiwa mpaka ikabidi sasa atolewe, maana kila mmoja akawa anang'ang'ania kutaka kupiga picha na Diamond Platnumz pasipo kujali kwamba muda ni mali zaidi. Sasa imekuwa ni jambo la kushangaza zaidi na ni jambo ambalo kikweli linaleta faraja kubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava, lakini pia linaleta faraja kwa Watanzania kuona Mtanzania mwenzetu anatupambania ili mradi tuweze kufika katika level fulani hivi kubwa kinomanoma. Mimi nikasemaje ujue kwamba sometimes kizuri kula na ndugu zako. Yes, nikiwa na maana kwamba Diamond Platnumz hata kama yeye ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine bana mapungufu hapa na pale, lakini sometimes kizuri anakula na sie ndugu zake ambao ni wa Tanzania, kwa maana heshima tunapata wote kwa pamoja. Mimi nadhani kwamba leo ukitoka hapa ukienda Kenya ama Nigeria ama sehemu yoyote nyingine nje ya Tanzania, ukisema tumetoka Bongo, lazima kwamba utapata heshima fulani kutokana na the way ambavyo wasanii wa huku wanafanya vyema wakiongozwa na Diamond Platnumz. Kumlaz, kama nitakuwa nakosea kusema akiongozwa vyema, cause ni mtu ambaye tunamwona katika wadhifa mkubwa sana. Mfano mzuri ni BET, japo wasanii wengi wanafanya vyema, kuna Alikiba, King mwenyewe ni mtu ambaye kikweli anafanya muziki wake vizuri na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kuna Harmonize naye anafanya vyema zaidi katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo naweza nikasema wasanii wengi, lakini wakiwakilishwa kwa pamoja na Diamond Platnumz, yes, wanazidi kutupatia heshima kubwa sana. Wewe kwa upande wako wewe, mategemeo yako ambayo pengine labda ulikuwa unatamani kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa Burna Boy, je, kwa Diamond Platnumz mategemeo yako wewe yalikuwa ni yepi, kwamba angepokelewa kwa namna gani? Maana Burna Boy kapokelewa na msanii P Diddy, Diamond kapokelewa vyema kwenye red carpet, lakini wewe matamanio yako yalikuwa ni yapi? Diamond angepokelewa kivipi? Au anastahili kwamba angepokelewa kwa mapokezi ya namna gani? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, tafadhali sana angusha comment zako, lakini pia usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Na kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Soki Adi Friend. Utatisha kinoma noma. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kweli kabisa, mwana familia member mwenyewe kabisa King Po TV, ambaye utapata mahabari yetu kwa haraka zaidi na zaidi. Unaonyesha comment zako hapo chini, lakini pia usisahau kulike video hii hapa, kuweza kushare link kwa wenzako na waweza kufurahia kuenjoy kama ambavyo una enjoy kupitia hapa King Po TV. Nimekuja live kwa sababu ni issue kubwa sana, as au umenizoea, sio mtu wa kuja live kama hivi. Nikija hivi basi ujue kwamba is the big things ambacho kimeweza kujitokeza, big thing happened. So hivyo yani mwaka huu lazima tujue tu namna kuweza kuongea Kiingereza. Hata shishi food na sianza hivi bana. Bana ni utani kidogo tu, mimi nishamaliza. Na kama hivyo usisahau tu kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Na hii ni King Po TV, the best quality.